Karibu sana mtu wa Mungu popote pale ulipo. Leo ni siku nzuri, siku njema kabisa, kwa sababu unajua kama utaratibu ulivyo, mara nyingi huwa tunakutana hapa kwa ajili ya Mungu. Tuko tunajifunza neno la Mungu, lakini tukipata nafasi ya kusikia shuhuda nzito ambazo Bwana Yesu kwa mkono wake wa nguvu amewaokoa watumishi wake. Kwa hiyo mpaka sasa unakuta wanamtumikia. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Leo tunayo bahati mbele yetu hapa tuko na ustadhi wa zamani kwa sababu ametoka katika jamii au familia za kiganga na kichawi, kwa maana aliwahi kufanya uganga na aliwahi kufanya uchawi pia. Alafu pia alikuwa ni ile ustadhi. Nikisema ustadhi nafikiri unaelewa, mwalimu katika imani ya Kiislamu. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwa sababu yako mengi. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina sana.
Za uzima.
Tunamshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Tunamuona Bwana.
Karibu sana.
Asante sana. Karibu na wewe.
Asante. Labda kwa mara ya kwanza, kwa sababu kuna watu wanakutazama hapa, hata kama kuna watu wamekuona sehemu nyingine, lakini kuna watu ndio mara ya kwanza kukuona leo.
Yes. Amina.
Utambulisho wako kamili.
Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina hapo awali nilikuwa naitwa Ustadhi Rajabu Maulidi Majaliwa. Lakini kwa sasa ni mwinjilisti Steven Maulidi Majaliwa.
Amen. Sawa.
Na Bwana alinipa jina hili hata kabla sijaokoka.
Aha.
Nitakuja nielezea hapo baadaye lilikujaje.
Okay.
Lakini pia ni mzaliwa pale Kigoma Ujiji.
Sawa.
Nimezaliwa Kigoma Ujiji, mtaa wa Buzebazeba. Baba yetu akiwa ni anaitwa Ustadhi, naye pia alikuwa ni shehe kwenye elimu ya Kiislamu.
Okay. Sawa.
Alikuwa anaitwa Mzee Maulidi Majaliwa. Lakini pia utambulisho wake mkubwa kwa sababu chimbuko nafikiri nitaelezea kuanzia hapo kwa baba yetu, ndio chimbuko kubwa linaanzia.
Sawa.
Alikuwa mganga pia mkubwa sana, mganga wa kienyeji pale Ujiji.
Sawa.
Ukifika ukaulizia Mzee Maulidi Majaliwa mtaa ule wa Buzebazeba, walikuwa wanamfahamu sana.
Maarufu.
Lakini kwa sasa ni marehemu na kifo chake atakuja nielezea hapo baadaye.
Sawa. Okay.
Asante.
Sawa. Tuendelee.
Utambulisho nafikiri nimemaliza.
Yes, kwa chimbuko labda tujue.
Tunaanza na chimbuko la baba yetu, kwa sababu tunaelewa mpenzi mtangazaji, chimbuko la maisha ya familia yote ni mzazi, na mzazi ndio anaweza akaandaa hatima nzuri au hatima mbaya ya kizazi chake.
Sawa. Yeah. Kweli. Yes.
Sasa chimbuko la familia yetu tunaanzia kwa baba yetu.
Sawa.
Baba yetu ni mzaliwa pale Kiganza. Baba yetu ni mzaliwa pale Kiganza, maeneo ya Kalinzi.
Sawa.
Kwa wale ambao wanaifahamu Kalinzi iko kaskazini mwa Kigoma.
Ndio.
Wanaifahamu Kalinzi iko kaskazini mwa Kigoma. Ukiwa unaelekea maeneo ya Burundi, kuna barabara inapita kuelekea Burundi.
Ndio.
Lakini ukifuatilia asili yetu ni Kongo.
Kongo.
Maana yake ni wazaliwa wa Kongo. Sisi tunatoka kwenye kabila la Kikaranka.
Sawa.
Na babu yetu huko mwanzo alikuwa anaitwa Chifu, alikuwa ni Chifu Kalanka. Yaani alikuwa ni Mkalanka original kutokea Kongo.
Sawa.
Kwa hiyo walikuja wazee wetu wakahama, wale wazee wa zamani wakahama mwambao wa ziwa kwa sababu walikuwa wavuvi wavuvi.
Sawa.
Kwa wakati ule wa mwambao wa ziwa na nini, alfu na kipindi cha utumwa, biashara za utumwa, ndipo walihama wakaja mwambao wa ziwa Tanganyika, wakawa wamefikia maeneo ya sehemu moja inaitwa Kalinzi.
Sawa. Okay.
Lakini pia kuna babu yetu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mavumila. Huyu mtu alikuwa pia ni chifu, alikuwa na wake 12, ambapo ndio chimbuko la baba zetu huko.
Sawa.
Kwa hiyo baba yetu ilianzia, ilifika wakati kipindi fulani akiwa kwenye ujana wake, unajua kwenye hali ya utafutaji, kama tunavyoelewa tunahangaika hapa na pale kutafuta maisha.
Yeah.
Kwa wakati wa utafutaji yeye amefanya sana shughuli za uvuvi mwambao wa ziwa, hasa maeneo ya Kilando kwa watu wanapofahamu pale Kigoma, maeneo ya Kilando, sehemu ya Konkwa, ukitembea mpaka Ufipa yote ile amezunguka sana, amefanya shughuli za uvuvi.
Sawa. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ilifika wakati kama tunavyoelewa shughuli za uvuvi huwa mara nyingi zinahusishwa na nguvu za giza. Mara nyingi wavuvi lazima watumie dawa za kienyeji au watumie nguvu za giza kwa shughuli zao.
Sawa.
Hasa hasa huwaga zinatumika ili kuswaga samaki. Au yes, ndio maana kuna wakati kuna watu wanapotea sana ukiangalia maziwani au baharini au mitoni, kwenye mito mikubwa huwa kuna watu wanapotea au vyombo vya moto vinazama.
Okay.
Sasa watu wengi huwa hawajui ni siri gani ambayo imefichwa hapo.
Sawa.
Nitakuja nizungumzie sana hapo baadaye.
Okay.
Lakini pia wakati anaendelea na shughuli hizo za uvuvi, Na kwa sababu alikuwa anafuatilia sana madawa ya kienyeji, japokuwa kwenye ukoo wetu kulikuwa kuna chimbuko hilo la uganga.
Sawa.
Kwa hiyo historia inaanzia hapo kwa baba yetu. Kulikuwa kuna chimbuko la uganga. Kwa hiyo roho ya uganga ilikuwepo, ambayo ilikuwa ni uganga wa kurithi. Tulikuwa tunarithishwa kizazi mpaka kizazi.
Sawa. Kizazi.
Kwa hiyo wakati anaendelea kufuatilia shughuli za uganga, za uvuvi, anafuata madawa, anafuata hivi na vile, ndio ikatokea historia inaanzia hapo.
Sawa.
Mara ya kwanza kabisa ilifika wakati akawa anatamani kupata kiasi fulani cha fedha, kwamba natamani nipate kama shilingi 50,000 au shilingi 100,000, nikiipata ili nifanye nimalize nitatue shida zangu.
Sawa.
Sasa siku moja wakati anafikiri fikiri hivyo apate shilingi kadhaa, ameamka asubuhi akajipapasa hivi, akaona kama kuna fedha iko mfukoni. Akasema hii fedha nimeiweka saa ngapi? Akati anajua kabisa alikuwa hana hela na anatafuta hela.
Na anatafuta hela. Sawa.
Kwa akasema lamkini labda nimesahau. Kwa hiyo ikabidi aende afanyeje, akaitumia tu kwa matumizi yake ya kawaida.
Alikuta kiasi gani?
Alikuta shilingi 50,000 ambayo alikuwa anahitaji, akaikuta iko mfukoni.
Ile ile ambayo alikuwa anaitamani. Sawa.
Sasa hakujua imetoka wapi, lakini anafikiria tu kwamba lakini kuna labda nilisahau tu.
Sawa.
Unajua kuna ile hali mwanaume unakuta umeweka kwenye suruali hii labda fedha, lakini hapana, alikuwa anajua kabisa hana hela yoyote alikuwa nayo.
Yeah. Sawa.
Akawa na maswali lakini hakupata majibu.
Sawa.
Kwa hiyo ikatokea muda wa usiku, ile muda ameenda kulala, akaona katika ulimwengu wa roho sasa, akiwa ndotoni, akaona mwanamke mmoja anakuja.
Sawa. Sawa.
Yule mwanamke alipofika pale akamwita Maulidi, Maulidi mara tatu, akawa ameitika. Alipoitika akamwambia usiogope, zile fedha ambazo ulizikuta kwenye mfuko wa suruali, zile fedha mimi ndio nimekupatia, na ukikubali kuwa na mimi, ukakubali masharti nitakayokuambia, utakuwa tajiri mkubwa, lakini pia utakuwa mganga mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo yule mwanamke hakujitambulisha ni nani.
Sawa.
Baadaye akawa amefanyaje? Ameondoka. Sasa baba akabaki na maswali. Unajua kwa hali ya kibinadamu, yamkini akawa nadhani labda ni ndoto au ni nini au ni kitu halisia.
Yeah. Yuko katikati.
Sasa yuko katikati, haelewi. Kwa hiyo akawa anakumbuka, lakini sasa kweli fedha aliziona zile fedha, lakini sasa anasema hivi, kweli inawezekana ni maono ya wazi au ni ndoto tu au ni uhalisia.
Ndio. Yeah.
Sasa alipoamka asubuhi akaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Ndio.
Imefika tena mida ya jioni, yule dada tena akaja, akarudi tena katika ulimwengu tena wa roho, anaona kama maono hivi.
Karudi.
Alipofika akamwambia, nimesema mzee Maulidi Majaliwa, ukikubali kuwa na mimi, ukikubali kuwa na mimi utafanya mambo makubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia utakuwa mganga mkubwa sana nje ya Tanzania, yani Afrika Mashariki na Kati. Sasa ikatokea baba hakuamini kile kinachoendelea. Siku moja akawa na shida tena na fedha.
Yeah.
Wakati anahangaika anasema kwamba nikipata shilingi 100,000 na sehemu hivi, akasema wakati nikipata kama shilingi 100,000 na sehemu ningemaliza nikatatua tatizo fulani.
Ndio.
Wakati huo unajua wavuvi wao wana msimu kama unavyoelewa.
Msimu wa samaki nyingi.
Yes, kuna msimu wa samaki, wanasema msimu wa giza.
Ah, sawa.
Kwa giza likiwepo ndo samaki wanapatikana kwa wingi. Lakini mwezi ukiwepo samaki hawapatikani. Kwa hiyo kipindi kile ambacho ni cha mwezi hawezi kwenda kuvua, inakuwa ni kipindi cha ukame, kipindi kigumu sana.
Sawa.
Lakini baba amepitia mazingira magumu sana, atakuja nielezee hapo baadaye, kwa sababu ilifika kipindi, yani hiyo roho ilikuwa inamtesa sana.
Sawa.
Ilikuwa inafika kipindi akienda kuvua samaki, akirudi akakamatwa na roho ya ulevi. Alikuwa anaenda kilabuni, ana uwezo wa kusambaza ile hela yote, hata kama ni 300,000 500,000.
Ikaisha.
Anasambaza, analeta pombe inakuja pale, watu wanakunywa, wanastarehe, anachinja kondoo, watu wanakula, mpaka hakikisha hela yote imefanya imekwisha.
Imeisha.
Ndio anakuwa ndio ufahamu unarudi, anaweza kufanyaje wa kurudi nyumbani.
Okay.
Wakati wa sasa hajaoa, bado ni kijana. Sasa ameenda hivyo. Sasa kipindi kile cha ukata akawa sasa akihitaji fedha, ndio hilo jini linakuja linamletea.
Ndio.
Siku moja ndio siku hiyo ambayo ameshangaa anakuta kwenye mchego. Unajua watu wengine sisi kule Kigoma tunakuwa tunasema lugha ya mchego au mto.
Mtu yani.
Mto ni ile michego ambayo tunaweka wakati wa kulala.
Eh, sawa.
Sasa wakati anaamka asubuhi atandike kitanda, anaikuta ile 100,000 na sehemu. Ilikuwa kama 100,000 kama na 20 hivi. Anaikuta iko kwenye mto kwa chini.
Sawa.
Imepangwa shilingi 10,000 10,000. Akasema hivi hela imetoka wapi?
Sawa.
Bado tena akarudi tena kwa maswali kwamba yamkini sasa ni yule tena yule mama ameniletea hii fedha.
Eh.
Ameshinda pale, amefanya mambo yake, imefika usiku kama kawaida. Ikifika usiku ndo anamtokea yule mama.
Sawa.
Hajajua ni nani. Sasa siku hiyo ndo alipojitambulisha rasmi.
Sawa.
Alipomtokea akamwambia, Mzee Maulidi Majaliwa, nilikwambia ukikubali kuwa na mimi na ukafunga ndoa na mimi, kwa sababu nataka tufunge ndoa mimi na wewe. Sasa ndo akashtuka baba, akasema hivi ninaota au ni uhalisia?
Ni kweli.
Likamwambia na sio fedha tu, utafanya mambo makubwa sana zaidi ya haya.
Ndio.
Kwa hiyo ukikubali kuwa na mimi na ukafunga maagano na mimi. Unajua mpenzi mtangazaji, ni watu na mpenzi msikilizaji anayesikiliza hapa, unajua watu wengi hawaelewi kwamba katika ulimwengu huu wa leo watu wanafunga ndoa na majini.
Sawa.
Watu wanazaa na majini. Kuna watu wengine wamefungwa uzazi lakini hajui kwa nini amefungwa uzazi.
Sawa.
Kuna mwingine anaota ndoto, anaota tu ndoto anazini na mwanamke au anazini na mwanaume, lakini haelewi kwamba kweli anazini katika ulimwengu wa nini?
Oro.
Wa roho. Ni kweli, na watu wanazaa na majini. Tutakuja tuvielezee baadhi ya vitu hapo mbele.
Sawa.
Watu wanazaa na majini kabisa katika uhalisia wake. Na wale watu wanaozaliwa anakuwa ni nusu mtu nusu jini. Maana yake anakuwa na genetic za pande mbili katika ufalme wa roho, anakuwepo katika ulimwengu wa giza.
Okay. Mbili.
Maana yake katika ulimwengu tena wa mwili anakuwa ni mwanadamu. Kwa hiyo utamuona duniani ni mwanadamu na anatembea, lakini katika ulimwengu wa roho yuko pande ngapi?
Okay. Mbili.
Pande mbili. Ndio maana kuna watu wanaota vitu vya ajabu, analala anaona vitu vya ajabu, mara yuko kuzimu, mara ameenda kwenye makaburi, ameenda wapi? Ujue ameunganishwa katika ulimwengu wa roho. Na wapo wengi, nitazungumza hapo baadaye dalili za watu ambao wamezaliwa katika pande hizo mbili, wamezaliwa na nguvu za majini.
Sawa. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Sasa kitu ambacho kilikamtokea baba, akasema hivi kweli itawezekanaje mimi nizae na wewe? Lile jini likamwambia, nimekwambia uwezekano upo na ninaweza kujibadilisha mwanadamu na nikaja tukaishi wote na tukazaa watoto na watu wasijue kama watoto na watoto watakuwa ni wakwako.
Okay.
Akasema hiki kitu mbona mimi sielewi, kwa sababu imekuwa, unajua watu wengi wamekuwa zoea kwenye move ndio wanaona vitu kama hivyo kwamba mtu ameoa jini au ameolewa na jini.
Ndio.
Sasa watu wanadhani kwamba ni move, ni kitu ambacho ni uhalisia kabisa.
Hapo jini ndio lilimwambia kwamba watoto watakuwa wa kwake.
Yes. Kwa jina la Yesu. Unajua anapozungumza vitu hivi, ndio maana nakwambia kuna vita kali sana unapofichua siri hizi.
Yaani watoto wake wataonekana. Okay, okay.
Kuna vita kali sana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu nimekuwa nakutana na vita nyingi sana, lakini Bwana ananishindia baada ya kuokoka.
Amen, amen. Amen.
Unajua hizi siri tunapozifichua kama hivi, ulimwengu wa giza kwanza unadhoofika, na kuna watu wanafunguliwa kwa namna moja ama nyingine kupitia shuhuda.
Sawa. Amen.
Lakini ulimeuliza swali zuri kwamba alisema kwamba yule jini kwamba akizaa watoto watakuwa wanani.
Okay.
Alisema kwamba yeye alimwambia kwa sababu lengo lake, unajua shetani anapokuja kwa mtu anaweza kaja kwa kumlagai, akamlagai kwamba hawezi akamwambia uhalisia kwamba yeye ni mbaya.
Ndio. Sawa.
Ndio maana katika imani ya Kiislamu tulikuwa tunafundishwa kwamba yapo majini mema na mabaya.
Sawa.
Ipo Suratul Jini aya 72 inazungumzia habari ya majini kwamba akatokea majini yakaisikia Qur'ani wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaisikia, ameipokea Qur'ani wakati inasoma ikra ismi rabbika haraka, wakati anamwambia Mola kwamba soma kwa idhini ya Mola wako, akasema kwamba majini yalikuwepo yakaisikia nini?
Quran.
Qur'ani. Sasa ilipoisikia Qur'ani, Qur'ani inasema kwamba yaliamini, na ndio maana ikatokea chanzo cha kwamba yapo majini mema na mabaya.
Na mabaya.
Sio, unanielewa mpenzi msikilizaji na mtangazaji?
Kwa imani yao.
Kwa imani ile. Kwa hiyo wanaamini kwamba yapo, na tulikuwa tunaamini hivyo, tuliaminishwa hivyo.
Sawa.
Na ni siri nzito sana ambazo zimefichwa hapo.
Okay.
Na ndio maana leo watu wanatumikia majini na tumiyatumikia. Yametenda kazi. Nakuja nielezee, ndio maana unaona kuna vitabu baadhi hapa ambavyo nimeviweka hapa ambavyo nitakuja kuelezea baadhi yake kwa ufupi sana.
Sawa. Okay.
Tutapata darasa zuri, tutakuja tuvielezee kwa kina sana. Hii ni elimu ambayo ndio inaitwa abjadi au faraki, elimu faraki. Kuna elimu ya nyota, mfano kitabu hiki ni cha elimu ya nyota.
Ndio.
Hapa inazungumzia elimu ya nyota, maana yake kuna aina ya nyota 12.
Ndio.
Na hizi nyota katika ulimwengu nimekuja kukuta kwenye imani ya Kikristo kwamba ndio karama. Zinazungumza kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 kwamba Mungu ameachilia vipawa, karama kwa mwanadamu. Karama ni nyota, watu wengi hawajui. Na kuna watu wameibiwa nyota zao.
Ndio.
Kuna watu wanaibiwa, wanabadilishiwa, wanafifiziwa nyota zao. Mfano watu walikuwa wanakuja, tunawafanyia hizo kazi za kubadilisha nyota, kuzififiza, kuzing'alisha. Na hata mtu anapoenda Freemason au anaenda kwa mganga au kwa shehe yoyote, anatafuta baraka fulani au anasomewa dua kama tarsiu na vitu fulani fulani kama dua ili kumvutia nyota au kuisafisha. Usifikiri kwamba akienda pale huwa anaenda kutafuta mali. Anachoenda ni kutafuta nyota, kwamba ile nyota ndio itamfanikisha.
Okay.
Ndio maana watu wengi hata kwenye imani ya dini ya Kikristo nyota zao zimechafuliwa na hawajui kwamba kwa nini zimechafuliwa, na hajui namna ya kuomba kuikomboa nyota yake.
Okay.
Kwa tutapata nafasi, tutapata darasa nzuri, tutafundisha hapo baadaye namna ya kuikomboa nyota yako, namna ya kurejesha kalama yako.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu wengi wamefungiwa maisha yao, wanaishi maisha ya mateso. Nitakuonyesha maisha ya watu wengi ambao tumeyapitia, tena magumu ya ajabu sana. Watu wanaishi kwa maisha ya mateso, hakuumbiwa mateso. Ndio maana anasema kwenye kitabu kile cha Yeremia ile sura ya kwanza na ile fungu la 4, anamwambia Mungu, anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii juu ya mataifa. Kwa hiyo Mungu kabla hajakuumba, maana yake anaandaa mpango mkakati kwanza wa maisha yako, anaandaa hatima ya maisha yako kabla hajakuumba. Kwa hiyo shetani anachokifanya katika ulimwengu wa roho, huwa anajua kwamba hatima ya huyu mtu ni ipi, anaijua hata kabla wewe hujaumbwa, kwa sababu shetani yupo katika ulimwengu wa nini?
Anaijua
Wa roho.
wa roho.
Kwa hiyo anaijua hatima. Unajua mpenzi mtangazaji na msikilizaji, unajua hatima ya mtu kabla hata ya miaka 500 au miaka 200 300 huwa katika ulimwengu wa roho imeshaandaliwa miaka kadhaa huko mbele.
Ndio.
Yaani ulimwengu wa roho unakuwa umeshaandaa hatima ya mtu hata kabla hajazaliwa, haijalishi anazaliwa na nani, wakati gani, maeneo gani. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ndiye nani? Yohana 1:1, ambaye ni Yesu Kristo alikuweko. Lakini pia ukisoma Mwanzo ile sura ya kwanza na ile fungu la kwanza, Biblia inasema Mungu akaumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, aliziumba mbingu na nchi.
Na nchi.
Lakini zile mbingu zilikuwepo katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Wa roho.
Maana yake aliposema na kiwe kitu fulani, kilikuwa kilishaumbwa tayari, ila kilikuja kudhihirishwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa haya mambo mengine atakuja kuwazungumzia hapo baadaye.
Okay.
Tunarudi hapa. Baba yetu kumbe katika ulimwengu wa roho alikuwa ameshaandaliwa aina ya mfumo wa maisha fulani ambaye ataenda kuyaishi kulingana na madhabahu ambazo zilikuwepo kwenye ulimwengu wa nini?
Okay.
Wa roho, kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo lile jini likamwambia, uwezekano mimi wa kuzaa na wewe upo. Sasa shetani kazi yake hawezi akakwambia kwamba yeye ni mbaya, hawezi akakwambia kwamba mimi ni mbaya, mimi ni shetani.
Sawa.
Hapana. Ndio maana akaja akawadanganya watu kwamba yupo majini mema na mabaya, ili litakapokujia jini litakuja katika hali ya wema. Ndio maana atakulazimisha kutawadha na kuvaa kanzu na mavazi. Yapo majini, yapo aina 99 za majini, zile koo zile zipo aina 99 na utendaji kazi wake.
Sawa. Okay.
Lakini siri nzito sana ambazo zimefichwa. Unajua elimu kama hii huwa haifundishwi sana kwenye madrasa au misikitini.
Sawa.
Ni siri nzito sana ambazo zimefichwa.
Aina 99.
Zipo koo 99 zile za majini. Na kuna kitabu kabisa nitakuja baadaye nitapata nafasi ya kufafanua jini moja na jini lingine.
Sawa.
Lakini pia kuna kaka yangu yule kama nilivyokuambia mpenzi mtangazaji, tutapata nafasi nzuri kwa kina zaidi kuweza kumfundisha mtu.
Sawa.
Unajua kuna watu wengi wanakuwa wakisikia elimu kama hii, wakiangalia wanasema kwamba sisi hatutakiwi. Nimekutana na vita sana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Watu wanasema hakuna, hawezi kutufundisha elimu hii. Sisi tayari tumeshatoka kwenye elimu hiyo. Tuko katika ufalme mwingine. Tunapaswa kujifunza habari za ufalme wa Mungu. Sikiliza mwana wa Mungu, hata wewe unanisikia hapa. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini pia kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 10, maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuwa hodari katika Bwana ni kwa namna gani? Kuwa hodari katika Bwana maana yake ni kuyajua mapenzi ya Mungu na ya shetani. Maana yake mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ayubu 22:21 imesema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo kujilia.
Uwe na amani. Kujia.
Maana yake unapomjua Mungu ukamjua na shetani zaidi utendaji kazi wake. Ndio maana kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na ile fungu la 6 linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ndio yanayotuangamiza, sio kitu kingine. Tunaangamizwa, sio kwamba tunaangamia sisi, hapana. Tunaangamizwa, maana yake maarifa ndio chanzo cha kuangamia.
Okay.
Maana yake ukiyapokea maarifa itakuwa ni chanzo cha kuponywa. Inategemea ni maarifa mema au maarifa mabaya.
Ndio.
Mfano kama sisi tulipokea maarifa, haya yalikuwa ni maarifa. Tulipokea maarifa. Lakini haya maarifa, hapa kuna vitabu mbalimbali ambavyo tulivyoandika mwenyewe kwa mkono wangu, tukiwa na mzee wetu. Kuna vitu vingi vingi tu hapa, japokuwa na vingine nimeviacha huko, nimeona siwezi kuja na vitabu vyote.
Okay.
Haya ni maarifa ambayo yanaweza kukuangamiza. Ukiziangalia tafsiri za ndoto na nini, kuna tafsiri mbalimbali, vitabu vya kuna maajabu ya Surat al-Yasin hii. Haka kitabu ni hatari sana.
Maajabu ya surati Yasin.
Surat al-Yasin. Hii ni kama rukia fulani ambayo unaweza ukasomewa dua. Haya ni maarifa. Kuna kitabu fulani, kuna vitabu baadhi ambavyo tumeviacha pale. Vile vitabu, kuna kitabu kinaitwa ka Surat al-Yasin al-Qur'an Hakim. Kale kitabu ni hatari sana. Ukisomewa dua, mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji, kama hauna Yesu, sidhani kama utalala.
Bye bye.
Ukiangalia vichaa wengi ambao wako mtaani, vichaa wengi ni wametupiwa mapepo. Hii ni elimu, ni elimu ya faraki, ni uchawi wa Qur'ani ambao ukisomewa dua ukaandikiwa kombe za farani. Kuna vitu kama hivi hapa. Mnaona hapa, hizi ni aina ya kombe na zafarani ambavyo tulikuwa tunaandika. Haya ni majini, ni aina ya majini ambao linachorwa hili jini likiandikiwa kombe na zafarani, ikawekwa kwenye sahani ya kaole, ikamwagiwa pale, ikasomewa dua, ukafukizwa ubani na udi. Vitu kama hivi nitakuja nivielezee baadaye. Ni hatari sana.
Kama huna Yesu
Kama huna Yesu ni hatari sana, unaondoka.
umeenda na maji.
Lakini kama huna Yesu, na kuhakikishia kwamba kama jini litatumwa la aina yoyote litakurudia katika jina la Yesu, maana moto wa Mungu utakuwa unakufunika.
Amen.
Hii ni siri nzito sana, na watu wengi wamekuwa wakitumia hivi vitu kama udi, wamekuwa wakitumia marashi mbalimbali, perfume mbalimbali, na wasijue madhara yake. Kuna perfume ambazo zimeambatanishwa na madhabahu za giza kabisa.
Ndio.
Kazi yake ni kutenda kazi katika uharibifu, kuharibu maisha ya watu. Kuna watu wamefungwa uzazi, wamekuwa na uvimbe, wanatupiwa majini aina mbalimbali. Sasa hapa nimeleta tu baadhi ya vitu vichache, kwa sababu hivi vitu ndio uganga na uchawi ambao alikuwa amebaki amerithi kaka yetu.
Sawa.
Sasa nitakuja nizungumze hapo baadaye, ambaye ndio huyu ameokoka tarehe 17.
Sawa. Sawa sawa. Mwezi huu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye amempokea Yesu, naye pia amepotezwa na majini mara kadhaa, lakini Yesu akaja akamtokea.
Sawa.
Nitakuja nielezee hapo baadaye yale yaliyomkuta. Ndio hivi vitu ambavyo tumekuja kufuata, ambayo ndio madhabahu ambayo ilikuwa inatutesa ukoo mzima.
Sawa.
Tulikuwa watoto 13, lakini leo tumebaki watoto watano.
Watano tu.
Watoto watano tumeuawa na madhabahu hii na vitu vingine vya kichawi vya kiganga vingine ambavyo umeviona pale, mpenzi mtangazaji. Nafikiri tungesema tubebe vyote, na vingine tumeviteketeza, tumevichoma moto, na vingine hivyo tunaenda kuvichoma moto.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hii ndio ni elimu, ni moja ya elimu. Nilikuwa nazungumzia kwenye eneo la elimu. Watu wanasema hatuwezi tukajua, hatutaki kujifunza elimu hiyo. Sikiliza, ili umshinde shetani lazima umjue, uzijue na hila zake, ujue na njia zake anazozitumia kuwashambulia watu. Kuna hivi, mpenzi mtangazaji, unaweza ukaniambia kwamba unaenda vitani alafu hujui mwelekeo wa adui ni upi, kwani utashinda vita?
Utapigwa.
Maana yake utapigwa, kwa sababu kuna wakati unaelekea huku unasema vita iko huku na maadui wako huku, kumbe maadui wako nyuma yako. Wakati unapambana kuhangaika na jambo fulani na tatizo fulani, kumbe tatizo lile liko maeneo mengine. Kumbe ukipewa hekima na maarifa utajua namna ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baba yetu baada ya pale lile jini lilijidhihirisha katika ulimwengu wa mwili kabisa.
Siku ile kwanza wakati limekuja pale, ilikuwa limekuja rohoni, ile linamwambia kwa mara nyingine tena ambayo amekuta 100,000 pale chini.
Ndio. Yes. Kwa mara ya tatu, yes.
Ah, sawa. Baada ya hapo ndo
Sasa pale baada ya kuja mara ile ya tatu lilikuja katika ulimwengu wa roho. Lakini baadaye wakati baba anabishana nalo yakiwa rohoni.
rohoni.
Yaani unajua maono watu wengi hawaelewi. Ndoto, mfano hapa tuna vitabu vya tafsiri za ndoto, tunajua namna ya ndoto zinavyotenda kazi. Hata ulimwengu wa nuru unatakiwa mwanadamu yeyote ambaye ni Mkristo aliyeokoka ajue tafsiri za ndoto. Ajue ndoto ina maana gani. Asidhani kwamba, asipuuzie ndoto. Ndoto huwa ni njia ya mawasiliano makubwa kati ya Mungu na mwanadamu. Ndoto huwa ni mawasiliano makubwa kati ya shetani na mwanadamu. Ili shetani akutumie, ili shetani akuoneshe vitu fulani, akufunulie vitu fulani, lazima anatumia kwenye eneo la ndoto. Kwa sababu ndio mawasiliano makubwa ambayo Mungu anayatumia na shetani. Sasa kuna wakati mtu anaota anafanya kitu fulani na haelewi kwamba kweli anafanya. Kumbe katika ulimwengu wa roho ni kweli ametoka mwilini ameingia rohoni. Kuna mtu anachukuliwa anapelekwa maeneo fulani, anaona yuko makaburini. Ujue katika ulimwengu wa roho kweli ameenda makaburini na amefika.
Okay.
Tutaelezea baadhi wakati namna watu wanavyochukua watu misukure, hizo kazi hizo tunazielewa kila kitu namna tulivyokuwa tunafanya.
Ehe, kwa hiyo likajidhihirisha.
Likajidhihirisha, likasema mimi nilikwambia mimi na uwezo wa kuwa mwanadamu na nikaja tukafunga ndoa na wewe. Akaliona kabisa hivi katika ulimwengu mwili, akashtuka, akalikuta limesimama mbele ya kitanda. Likamwambia usiogope, unaweza ukafanya mambo makubwa sana ukikubali tu kufunga agano na mimi. Lakini katika hali ya kibinadamu, unajua mwanadamu kama nilivyosema awali, sio rahisi kukubali kufunga ndoa na jini, kwa sababu anaelewa jini ni viumbe ambavyo ni hatari sana. Kwanza viko katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Japokuwa tulikuwa tumeshafundishwa kwa na elimu hii baba ambayo alikuwa nayo tayari ya elimu ya abjadi kwamba majini yapo mema na mabaya.
Sawa.
Kwa hiyo akadhani kwamba yamkini jini hili ni jema.
Sawa.
Na watu wengi wamekuwa wakifuga majini. Unajua majini yanafugwa na tulikuwa tunayafuga kabisa. Majini unayafuga ukidhani kwamba ni ulinzi.
Kwamba yatakulinda mahali popote. Na hiyo ndio ilikuwa silaha kubwa ambayo tulikuwa tunaitumia. Ambapo katika imani ya Kikristo nimekuta silaha kubwa ni Roho Mtakatifu peke yake.
Amen.
Ambapo jini likiondoka Roho Mtakatifu anaingia anakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baba akasema kweli, basi naomba unipe muda wa kufikiri. Basi ile jini likawa limeondoka, likapotea tu. Lipopotea akabaki na tafakari, hakulala mpaka asubuhi.